Angalia Al Kheri Online TV.
Tunakutana usiku msikitini, shabaha kubwa kuizungumzia dini. Wallahi, hii ni neema ya hali ya juu sana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja amshukuru Allah kwa hili ili amuongezee mara nyingine kuhuisha itikaf kama hizi. Tukiwa ndani ya Masjidi Kichangani Magomeni, mada ya leo inasema mpe utulivu mkeo katika hisia zake, naye atakupa utulivu katika dunia yako. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka al-jannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka al-janna. Mwenyezi Mungu alipomuumba baba yetu Adam, kana timthalan 40 sana, alikuwa baba yetu Adam ni sanamu tu mwendo wa miaka 40. Hakuwa na roho, hakuwa na chochote, na malaika wakiwa wanapita kulitizama sanamu lile. Baadaye akamtia roho siku ya Ijumaa al-Asr, kisha akamuingiza peponi. Pale peponi akaona neema za kila hali, anharun min asalin musaffa. Peponi alikutana na asali safi, anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, akakutana na maziwa fresh hayawi mtindi, akakutana na mvinyo wenye kunukia, la yusaddauna anha wala yunzifun, usiotolesha akili wala usioumiza kichwa. Peponi kila neema aliiona peponi, lakini pamoja na yote akaonekana mutawahishan, ni mpweke Adam. Akapata usingizi kushotoni mwake katika ubavu wake, Mwenyezi Mungu akamletea imra, akamletea mwanamke, akamletea mwenza wake. Alivyoamka kutoka usingizini, akakutana na mwanamke mweupe mzuri. Nikisema mwanamke mweupe mzuri, sifa ya mwanamke ni uzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wanawake na akawatia uzuri, na wanazidiana wanawake. Ama wanawake wazuri duniani kuliko watu wote ni wawili, mama yetu Hawa Umm al-Bashar. Mama Hawa kwa uzuri aliokuwa nao, la yatasawwaruhu al-aql, ile akili ya kibinadamu huwezi kukubali kabisa kabisa. Akifuatiwa na Mama Sara mkewe Nabii Allah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Mama Sara alikuwa ni mzuri mno, mzuri sana. Wakati babu yetu Nabii Allah Ibrahim anaingia Masri katika mipaka ya Egypt, Wanasema hunaka malikun ghaniyun shahwaniyun, alikuwepo mfalme mmoja, hapiti mwanamke mzuri mbele yake anamtaka. Kwa ule uzuri wa Mama Sara, walienda kumwambia jamaa zake, laqad rahala alaina rajulan wa ma'ahu imra'a wallahi ma ra'ayna ajmalu minha. Ameingia bibi mmoja, uzuri wake hatujawahi kuona. Muda ule ule akili yake ilichanganikiwa sana, sema ituni biha, simuniletee mwanamke mzuri, mimi ninachotaka wanawake wazuri. Akaambiwa kaja na mumewe bwana, asema isaluhu, hebu nendeni mkamuulize kwanza. Fa in kana zawjun laha faqtulu, ikiwa ni mumewe kweli muweni, muniletee mwanamke. Mwenyezi Mungu awazidishie uzuri wanawake wa Kiislamu, tusemeni amin. Uzuri na huu ndo tunautaka huu. Fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum, ikiwa mtaogopea kufanya uadilifu kwa mayatima, basi oweni wale mnaowapenda. Mwanamume akiwa mwanamke hatizami kigezo kimoja, na baadhi ya watu wamekosea sana, hawana utulivu ndani ya ndoa, kwa sababu kuna mwingine atakuambia, Sheikh, usitizame uzuri, usitizame kabila, usitizame alivyo, angalia dini tu. Huyu hata awe shekhe wako amekupotoa, yaani nasaha yake imeshinda nasaha ya Allah. Fankihu ma taba lakum, oweni mnaowapenda. Kwa lugha nzuri ya leo, oa choice yako, kwa sababu mwanamke ni sebule namba moja. Mke wako ukiingia sebuleni unamuona, mke wako ukiingia bedding room unamuona, mke wako ukiingia ndani kulala unamuona, mara nyingine ukichukua milaya ya blanketi ujifunike bado unamuona, mara nyingine mpaka toilet unamuona. Sasa huyu itakiwa kila ukimuona umuone. Ndio maana ni sunna ya Mtume Muhammad kuoa mwanamke mzuri, mwanamke mrembo, na hakuna mtu asiokuwa na wake. Yule unayemuona si lolote si chochote, mwenzio asema alhamdulillah, alimradi kila mmoja apate wake. Mwanamume hatizami kigezo kimoja. Kama choice yako wewe unapenda wanawake weupe warefu, basi jitahidi, au weusi tuachie sie, hakikisha mpaka unampata mwanamke mweupe mzuri, kwa sababu ukimuoa mwanamke bila kuzingatia unaoyapenda, ukimweka ndani upate utulivu. Allah anasema kul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie wanaume waumini wahifadhi macho yao wakiwaona wanawake si halali yao. Sasa wewe unataka mwanamke mweupe lakini umeoa mweusi. Sasa ukitoka nje unakutana na mweupe, ile kuinamisha macho inakosekana, unaanza kugeuza shingo, mara nyingine ukageuza safari, mara nyingine unakosa haya. Ni mfanyakazi wako, unaanza kutembea naye kwa sababu unaye mke wako hayupo katika viwango. Kwa hiyo ni sunna ya Mtume kuoa unayempenda. Safia binti Huyai radhiallahu ta'ala anha, huyu ni mjukuu wa Sayyidina Harun na ni mkewe Mtume Muhammad. Alitekwa akawa mateka. Sayyidatna Aisha alivyomuona akawaambia, naomba mumfiche bibi huyu, kwa sababu wallahi design alivyo Mtume akimuona hamwachi, lazima atamuoa huyu. Ndio ujue mke na mume wakikaa kuna yao wanazungumza na wanajua wanapenda nini. Na kweli Mtume alipomuona hajamuacha mpaka leo amekuwa ni Ummul Mu'minin radhiallahu ta'ala anha.
Sayyida Safiya alikuwa ni mzuri, Sayyida Aisha alikuwa ni mzuri, ni mrembo, na wanawake warembo duniani wazuri. Mwenyezi Mungu aliwaozesha mitume. Hakuna kafiri mkubwa eti alikuwa na mwanamke mrembo, ili halipo hili. Ummu Sara alikuwa mzuri sana, kwa sababu mwanamke tayari ana viungo 99 vya uzuri vya kumvutia kila mwanamume. Mama Sara alipoingia pale, mfalme wa nchi asema, ituni biha, muweni mumewe, nileteni mwanamke mzuri huyu. Nabii Allah Ibrahim alipata habari, akamfundisha mke wake, ambia, wakikuuliza mimi nani, fakuli innahu akhi, waambie mimi ni kaka yako, usije ukawaambia mimi ni mume wako, watanimaliza. Uongo uliokuwa mubaha kwa dharura iliyokuwepo pale. Na wakaja askari wanamuuliza, man takunu, we brother huyu nani? Asema innaha ukhti. Wa man takunu hadhihi, na we dada huyu nani? Asema huyu kakaangu, huyu dadangu. Akachukuliwa Ummu Sara mpaka akapelekwa kwa Malikun Jabbar. Alivyomtizama uzuri wake alisema, Masri nzima sijawahi kuona mwanamke mzuri kama huyu. Ayondokeni, niacheni naye. Fakhala bainahu wa bainaha, wakakaa wawili peke yao. Akafunga milango yote, anataka kumfanyia machafu Mama Sara. Laqad fajanna junun, kichwa chote kimekuwa mwendawazimu. Akasimama, kuna tangulizi, akaanza kupeleka mikono baadhi ya sehemu fulani fulani kwa Sayyida Sara. Mwanamke akiwa mzuri anakuwa mzuri mambo yote. Mtume alieleza sifa tatu za mwanamke mzuri. Ya mwanzo kabisa, ukimtizama unapenda. Hii ni jambo la mwanzo. Jambo la pili, hata ukiwa haupo anakuhifadhia amana zako. Mama Sara ni mzuri na akachunga amana Nabii Allah Ibrahim. Akaomba dua akasema, Allahumma in kunta ta'lam anni amantu binabiyyika Ibrahim wa ahsantu farji illa li zawji fala tusallit alayya alkafir. Ewe Allah, ukiwa unajua mimi nimemwamini mtume wako Ibrahim na nimehifadhi tupu yangu kwa ajili yake tu, kwa ajili ya mume wangu tu, ya Rabbi, nakuomba usinisalitishe na kafiri huyo akanifanyia anayoyataka katika machafu. Nakuomba ya Rabbi. Wanawake wanapobanwa waombe dua kama hizi, Allah atawapa nusra. Alivyoomba dua ile kupeleka mkono tu, laqad shullat yadu, pale pale akapigwa na kiharusi, akapata stroke, amepooza mkono na mguu, mdomo umekwenda upande. Ambia mama, vipi? Mama Sara akawaita askari, jamani, njoeni, mbona simuelewi mfalme? Yule bwana asema, ya ummi fukini, mama, hebu niombee dua hapa, kuna jambo hapa. Mama Sara asema, Allahumma la yaktuluni bisababi, hebu mpe shifa, wasije wakaniua wakaniona mimi mchawi, watanimaliza hawa. Fafukat, akawa mzima. Alivyokuwa mzima asema, hebu ondokeni tena, niacheni naye, bado hajakoma tu. Akapupia kutaka kumkamata, akaomba dua tena, fashullat min jadid, akapooza upya tena. Asema mama, basi basi, fukini. Fafukat, akaombewa dua. Kisha mama Sara akamuonya, ambia, wewe, sisi wanawake wazuri, sisi wanawake wema tunasema alhurra tamutu juan wala taakul bithadiyaiha. Mwanamke huru, mwanamke mzuri, mwanamke anayeleta utulivu kwa mume wake, anakubali kufa njaa, lakini hawezi kula kupitia thamani, hawezi kutafuta tonge kwa kupitia kifua chake. Usiteke advantage kwa mamlaka uliokuwa nayo Huwezi. Akawaita askari wake akaambia, mtoeni. Fa wallahi ma jitumuni bi insan innama jitumuni bishaitan, hamjaniletea binadamu, mmeniletea shetani. Sijui ni shetani mahaba mmeokota wapi? Asema la, usimtukane, sio shetani mahaba, huyu ni abdatullah, mja wa Mwenyezi Mungu, mwanamke mzuri, anajistiri, anamtegemea Mwenyezi Mungu. Mungu hawezi kumtupa. Ambia basi mama, njoo njoo, wewe mwanamke mzuri kwa mambo yote, na wewe ni kwa ajili ya mumeo tu, naomba nikupe zawadi. Akampa zawadi nyingi, miongoni mwazo akampa Hadija, akampa jariyatan hausigeli Saida Haja, ambia nenda zako. Mbele anakutana na mume wake, ambia madha hadath, kimeendelea nini? Ambia kafani Allah, ametutosha Allah. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mwenyezi Mungu ametutosha sisi. Alikuwa ni mzuri huyu katika dunia, akichukua namba 2. Ama kwa wanaume mzuri kuliko wote, na wanaume nao pia wawe wazuri vile vile, mzuri kuliko wote na Sena Adam Abul Bashar. Adam ni mzuri na mkewe Mama Hawa ni mzuri mno. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, fa idha bi Yusufa faqad utiya shatra aljamal, nilivyokwenda mbinguni nilimkuta Saina Yusuf amepewa nusu ya uzuri wa dunia nzima. Uzuri ulikuwa kitu kamili kama apple, ukakatwa mara mbili, nusu akapewa Saina Yusufu peke yake, nusu tukapewa sisi na wanawake wote dunia nzima. Kwa hiyo Saina Adam alikuwa na uzuri kamili, na ndio maana awwal maasiyatin waqa'a fi samaa wa awwal dhanbin yakau ala al-ardhi, dhambi ya mwanzo mpaka watu kuuana duniani, kana sababuha jimalul mar'a, chanzo chake ni urembo, ni uzuri wa mwanamke. Huu uzuri tunaozungumza leo ambao tunataka kutulizwa na wanaume, tutakavyouchuma uzuri wao, basi dhambi ya mwanzo duniani ni sababu ya uzuri wa mwanamke. Qabil alimuua ndugu yake Habil kwa kugombania dada yao mmoja, kwa sababu dada yake Qabil kanat shabiha li ummiha Hawa, alikuwa akifanana sana na mama Hawa, na mama Hawa ndio mwanamke mzuri katika dunia. Nabii Allahi Adam kuamka katika usingizi, mbele yake akamuona mwanamke mzuri, akamuuliza walima khuliqti, haya we dada, kwa nini umeumbwa? Na mimi nishaumbwa, kwa nini na wewe umekuja? Asema mimi nimekuja ili wewe Adam upate kutulizana kutokamana na mimi. Mimi niwe anisa, kitulizo chako. Mimi niwe sharika, kushirikiana nawe kimaisha. Mimi niwe jalisa, mtu wa kukaa na wewe, usiwe single. Ndo maana nikaumbwa mimi ili wewe upate utulivu. Kwa hiyo hakuna mashaka utulivu unapatikana kutoka kwa mwanamke. Mada yetu inasema mpe utulivu katika hisia zake, naye akupe utulivu katika dunia yako. Ana hisia gani mwanamke? Hisia ya mwanzo kabisa, mwanaume Mwenyezi Mungu alivyomuumba ni mgumu sana kusamehe, lakini mwepesi kusahau. Ila mwanamke mwepesi sana kusamehe, ila mgumu sana kusahau. Mwanamke utamkosea atakusamehe. Mwanamke utamsaliti atakusamehe. Mwanamke utampiga atakusamehe. Mwanamke Utamtoa machozi, atakusamehe, atakusamehe, anakusamehe tu, lakini hasahau, lakini hasahau, hasa vitu kama usaliti. Mapenzi ni jambo kubwa sana. Mapenzi ndo yametuweka hapa tuyazungumzie mapenzi. Mapenzi yanatafutwa, ndugu zangu Waislamu. Na kina dada, usidanganye watu ukasema mpenzi wako yuko bize sana ndio maana hakutafuti, yuko bize sana na kazi. Hakuna kitu chochote kile kinamfanya mtu kuwa bize zaidi ya mapenzi. Ukimwona mtu hakutafuti, huyo hana habari na wewe tena. Lakini mapenzi yalivyo yanakomba muda wa kazi, mapenzi yalivyo yanakomba muda wa huzuni. Lakini ukiona yuko bize kila sana, mbia yuko bize ndio maana hanitafuti, hapo hakuna mapenzi baina yenu. Hakuna kitu kinaweza kikashindana na mapenzi kuwa bize. Nyie wote mnajua, kishaanza kumpata mtu mwanzo, hata kula unakula huku unachati naye, unachati unachati, huna mapumziko. Kwa hiyo ukimwona mtu hivi sasa, mbia nitakupigia baadaye, subiri, nilikuwa nimeshikwa na kazi, ujue ule mti wa mapenzi ushaondoka hapo kabisa kabisa kabisa. Mapenzi yaone hivi hivi, khatibu kumbaki dakika 5 ataka kupanda katika mimbar, lakini unaona anaanza kuchati kwanza, hapo mapenzi ni ya moto moto hapo. Haya anafanya bize kuliko jambo lolote. Na haya mapenzi yameumbwa mwanzo, au kwa lugha nyingine mnaiona hii misikiti, msikiti mkubwa wa Kichangani, basi ndoa ilikuwepo mwanzo kabla ya misikiti. Wazungu wanasema mapenzi yana nguvu kuliko kifo. Naam. Na wanasema tena kifo na mapenzi haviepukiki, vina nguvu hivi, havina maskhara kabisa, havina maskhara. Ndio maana vitu vitatu kama huna we maskini, kama huna pakulala we maskini, kama we hujui wapi leo utakula we maskini, lakini kama huna mtu wa kumpenda we maskini. Kwa hiyo jitahidi vitu vitatu visikusumbue ili usiwe maskini. Hii kulala ghorofani, kulala kwenye IC, hizi mbwembwe tu. Hata kama unalala chini huna hata mkeka, lakini unapo pa kulala wewe sio maskini. Hii kula pizza, baga, biriani, haya madoido tu. Lakini kama una pahala unapata ugali wako wadona, muhogo wako, kwa uhakika we si maskini. Lakini pia kina baba, kama huna pahala pa kuhifadhi tupu yako, we ni maskini, na siku moja heshima yako itakuja kushuka. Ndio Mtume anasema shirarukum uzabukum, mbaya ni yule mtu ambaye ni bachelor. Kwa hiyo mwanamke ni mwepesi sana kusamehe, lakini mgumu sana kusahau. Haya ni maumbile ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke, jitahidi sana uishi naye kwa wema. Nataka niongelee mambo ya kufanya mwanaume ili kusudi uanze kuchuma hisia za mkeo. Na mambo haya nitakayoyataja hivi sasa, nitataja mambo 8 tu insha Allah, mambo 8 tu. Haya mambo nitakapoyataja, yule mtu ambaye alioa zamani akiyashika vizuri atapata faida, hata kama ndoa yake itaka kuvunjika. Na hata yule ambaye ni mpya kaoa juzi, leo mimi nimeozesha mtu na juzi niliozesha, hata kama kaoa leo huyo mtu akiyashika atapata faida. Na hata yule ambaye anataka kuingia ndani ya ndoa karibuni, akiyashika haya atapata faida. Mambo haya ni ya kina baba. Mada ya leo inawahusu sana kina baba, lakini niwe kama watu wa balagha. Manake watu wa balagha ukiwauliza swali wanakujibu hata kile ambacho hujauliza. Sasa kabla sijawaandalia mazingira, manake kina mama sasa hivi pengine ataenda kumwambia mumewe, we hauko vile, ungekuwa vile haya yote yasingetokea, uwe kama vile.
Na wewe hawi kama hivi kwa sababu kuna mambo umeyakosea. Mambo ambayo umeyakosea ni yataje, alafu nitaje haya mambo manane tu tumemaliza mhadhara wetu. Kama mada itajadiliwa baadaye inshallah khair. Jambo la mwanzo, kina mama, nyinyi ndio mnaoolewa. Katika watu ambao itakiwa wawe makini sana wakija kuolewa, mwanamke awe makini mara mbili zaidi ya mwanaume. So kuna baadhi ya wababa anasema mimi najua kuoa, kuacha sijui. Kwa hiyo jambo la mwanzo, mtambue mahusiano au mapenzi. Mahusiano ni mafiga matatu. Figa la mwanzo, umpate mume sahihi au umpate mwenza sahihi. Figa la pili, upate mahusiano sahihi, na figa la tatu, upate wakati uliokuwa sahihi. Si kila anayekuja kukuposa, si kila anayekuja kukuchumbia ni mtu sahihi. Mwingine ni adui wa maisha yako. Kuna baadhi ya watu walipoingia katika mahusiano ambayo si sahihi wamepoteza furaha. Kuna baadhi ya wanawake wengi mwanzo walikuwa wanafurahi wakicheka, lakini baada ya kuingia katika mahusiano ambayo si sahihi, hivi sasa hawana furaha tena, wamekuwa ni watu wa kulia, wanazeeka kila kukicha. Ili uyapate mahusiano sahihi, zingatia mambo manne haya tu basi khalas. Jambo la mwanzo, usiolewe na mtu ambaye unamfahamu lakini humjui. Imaki sana pointi hii, na wengi wanapotea hapa. Usikubali dada wa Kiislamu, hutopata raha. Mapenzi ni maisha. Wallahi wabillahi watallah, ukiyakosea mapenzi umekosea maisha yako. Mapenzi yana nguvu sana. Usikubali kuolewa na mtu ambaye unamfahamu tu lakini humjui. Si kila king'aracho ni dhahabu. Sisi tunapita katika majukwaa mengi. Hata kesho imamu nitakuwa na muhadhara kina mama saa 12 asubuhi Machimbo. Sasa unakuta ukifanya mihadhara kama hii, baadaye unakuta message ya imamu, shekhe, kuna binti anasema muongeze mke mwingine. Unajua we? Usione tu kwamba yule shekhe alivyozungumza, yule mimi naona ndo ananifaa. We. Mara nyingine ndo anakuwa balaa kweli kweli. Kumfahamu mtu, kufahamiana juu juu, umemwona msikitini, umemwona maulidini, umemwona kwenye itikafu, yani pale pale kwenye itikafu Ijumaa mosi aliyopita alikuja na hii tena anakesha yule yule. Hasa ndo jamani, sikanyagieni, yani ndo natoa mfano tu hivi. Mtu ambaye kwenye grupu la WhatsApp umemuona na muunganishi ni admini, huyu humjui, unamfahamu tu. Usikubali kuolewa naye hata kidogo, usikubali kabisa mpaka uwe unamjua. Tumeona mengi hapa Dar es Salaam. Mwingine anakuja kukuposa akuoe ili akuibie, au mwingine ni mchawi anataka kukudhuru tu. Sasa anataka kuingia kwa njia hiyo, hana njia nyingine kabisa. Jambo la pili, wanasema usiolewe na mume ambaye kula kunywa kwa baba na mama. Huu ni mtihani mzito. Sunna ya maisha haiendi hivi. Usiolewe na mwanaume kula kunywa kwa baba na mama. Jibu lake hatoweza kukutunza, utamtunza wewe. Tena hii ni aibu. Mara nyingine mtu hana hata mahari ya kumpa mke, yule mke mshahara wake ndo anautoa, anamkabidhi mume kwamba peleka kwetu ukaniolee. Inakwenda milioni 2, Wazazi wanaitafuna pesa ile, kumbe wanakula pesa ya binti yao. Mume huyu ni mzigo kwako. Mume ambaye kula na kunywa kwa baba na mama, ile ni tatizo la pili. Wanasema uchumba si ndoa, ila uchumba ni kivuli cha ndoa. Sasa chini ya kivuli mengi yanaweza yakajificha hapo. Mchumba wako hivi sasa kama ni muongo, mpo ndani ya uchumba, akiwa ndani ya ndoa atakuwa muongo zaidi, na utamjua tu sasa hivi mapema. Hivi sasa kama ni bakhili, bado mko kwenye mahusiano, usimpe udhuru kwamba atabadilika baadaye, baadaye atakuwa bakhili zaidi, baadaye atakuwa mkorofi zaidi. Wanasema mwenza wako aliokuja kukuchumbia kwenu mchunguze kwa 100%. Kama umefikia 99% bado moja hajatimu vizuri, hata kama mlishachukua posa, hata kama mshachukua mahari, rudisheni, au tutakopana kidogo kidogo turudishe. Lakini afadhali kuvunja ndoa, afadhali kuvunja uchumba kuliko kuingia katika ndoa ambayo si sahihi, kwa sababu hutopata furaha maishani. Hasa nyinyi kina mama, utakuja kuvunja ndoa wakati mbaya sana. Unakuta kipindi ambacho mshazaa, baada ya kuzaa anakuacha na watoto, hasa watoto wa kike wanapenda sana mababa. Utakuta unalea watoto peke yako, umeshakuwa single mother. Kila mvulana anayepita barabarani utasikia baba, we si babako. Kisha anakuuliza mama, babangu yuko wapi? Mbia babako kasafiri, atarudi. Kisha unaingia ndani unakwenda kulia. Wengi wamewakuta sana haya, kuingia mahusiano ambayo si sahihi. Narudia kauli yangu, ukiyakosea mapenzi umekosea maisha yako, kwa sababu mapenzi ndo maisha. Mapenzi ndo maisha. Mapenzi ndo maisha. Kwa hiyo lazima viwango hivyo vitizamwe. Upande wa pili, yule mtu ambaye amekuwa makini juu ya mahusiano yake atayachuma haya kutoka kwa mwenza wake. Kina baba, wanawake wote ni wazuri sana. Mke wako ni mzuri, tena mke wako anafaa sana. Mfanyie mambo haya yafuatayo mke wako, atakupa utulivu wa hali ya juu na atakupenda sana mke wako. Jambo la mwanzo kabisa, jambo la mwanzo, mwanamke akitoka kwao hajafuata kwako kula na kunywa, huku kupo, amefuata mapenzi. Na endapo wewe mke wako utampa mapenzi ya kutosha, Allah atakubariki na Mwenyezi Mungu atakufungulia maisha yako. Usione kwamba waliokuwa nyuma yetu hawana ilaka yoyote na maisha yetu, wanayo mafungamano makubwa. Dua ya mke alioridhika na wewe, wewe ni kufanikiwa dunia yako. Kwa hiyo wewe ndo wa kuotesha mti wa mapenzi ndani ya nyumba yako. Jambo la mwanzo kabisa la kufanya ndani ya ndoa yako, ukiamka siku, wanasema kwa siku, mtumie mke wako jumbe tamtamu, SMS tamtamu, hasa nyakati mbili muhimu sana. Hivi ni vitu vidogo lakini ni vitu vikubwa sana. SMS yenye ujumbe mzuri. Wakati wa mwanzo ambao feeling zake ziko hai, ile asubuhi akitoka kulala mke wako pale, msukumie message nzuri yenye kumvutia. Mtumie maneno yafuatayo, mueleze hivi: utamu wa samaki umle na wali, usizidishe siki akawa mkali. Ni mimi wako dhaifu, nataka kuijua yako hali. Assalamu alaikum, amka salama mke wangu. Mwah. Angalia huyu naye haishi vituko, imamu huyu, hebu nione. Wallahi kila saa anaiangalia. Ni kitu kidogo hicho, lakini kinataharaki, kinawasha moto.
Utakuta kila saa ile message anaiangalia mwanamke, kila saa anaitizama ile message. Huu wakati wanawachuoni wanasema kichwa chake, kwa sababu hajaona bado, ametoka kufungua macho, kinakamata. Kwa hiyo ili jambo la mwanzo analihifadhi kichwani, linaingia mpaka moyoni, na hii ndio njaa ya mwanamke. Hapo umeuchuma moyo wake. Au otherwise unaweza ukamtumia voice na ile sauti yako ukaichwini ukaiongea kiubaba zaidi. Mwanamke anapenda kusikia sauti ya baba nzito. Mke wangu, unajua tena kuna sauti za mapenzi, sio zile kavukavu. Msukumie message hiyo asubuhi na mapema. Ukiona haikusomwa mpigie, hebu angalia kuna kitu nimekutumia hapo, utakuta anaangalia. Wakati wa pili muhimu, wanasema akiingia kitandani kulala, hakikisha analala na utamu wa meseji yako pamoja na kumwombea dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hizo hakukuwa na simu za kutuma meseji, lakini wallahi Muhammadur Rasulullah katika wake zake 9 wale alikuwa halali mpaka kila mmoja amtembelee nyumba yake, mwenye dukuduku lake aeleze, alafu amlaze vizuri na maneno mazuri. Alikuwa halali mpaka wote awaone. Kwa hiyo jambo la kwanza, mtumie kwa siku jumbe tamtamu mara nyingi, lakini nyakati mbili hizi usizisahau: akitoka kulala, akiingia jioni kwenda kulala. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kumbatizi. Kumkumbatia mke wako, kumbatizi ambazo hazina kimeme, hazihesabiki. Jamanini, tuwakumbatie sana wake zetu. Mimi natoa ushuhuda mmoja, imamu. Ndio. Nilivyoingia hapa, nilipoangalia saa, nikaona saa hizi huko nyumbani watakuwa wamelala. Sasa nikasema kabla hajapata usingizi, nilisukuma message, nimekaa hapo. Sasa hivi ukiangalia kwa simu nimeforward message sasa hivi. So wakati muhimu huu. Kwa hiyo jambo la pili, kukumbatia. Kumbatizi la mwanamke lina mambo makubwa sana. Kumbatizi la baba lina vitamini nyingi kwa mtoto kuliko kumbatizi la mama kwa mtoto. Na kumbatizi la baba kwa mkewe linatuliza moyo wa mwanamke, linatuliza kichwa cha mwanamke. Unajua kumbatizi lina mambo mengi, lina salamu nyingi. Wanasema mkumbatie mke wako kwa mbele, mkumbatie mke wako kwa nyuma. Utamsikia mke wako atakwambia mimi napenda kukumbatiwa hivi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwingi sana wa kuwakumbatia wake zake, mpaka mchana wa Ramadhani Mtume akimweka hapa. Lakini wanasema ili zichume moyo hizi kumbatizi, kwanza ziwe za surprise, zisiwe za kumpanga kwamba leo nikirudi nitakavyokukumbatia utashangaa. Ajikute tu ushamkumbatia kidogo tu ushamtia mikononi, basi huyu mwanamke anasikia raha kweli kweli. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu ni picha za pamoja. Jambo la tatu ni kupiga naye picha za pamoja. Mke wako piga naye mara kwa mara, ukienda sehemu mmekaa, piga picha pamoja na yeye mke wako. Na hizi picha, kuna watu wengine ni watu wa sunna hawakubaliani na picha, wanasema badala ya picha ni kushikamana mikono naye popote utakapokwenda. Ukiingia ndani ya daladala, mshike mke wako mkono, omba siti ambayo mko pamoja, mshikamane mikono. Unaogopa nini? Asojua huyu ni mkeo ni nani. Lakini yale mambo ya kusema we tangulia kwanza nakuja, hayo si mambo ya Kiislamu. Toka naye, jinasibishe naye. Alama ya mtu unayempenda, unapenda kumuintroduce kwa watu. Alama ya mtu usomkubali, hupendi watu wakuone naye. Sasa wewe katika kuoa, kwa sababu hukuchagua, unaona kama umeoa mbaya, sasa hutaki watu wakujue. Kwa Kwa hiyo ukiulizwa shekhe huyu nani, nitakwambia baadaye. Wewe una haraka, nitakwambia tu. Waeleze mapema, huyu ni mke wangu, huyu ni mama fulani. Hata mwanamke naye akiwa anakupenda, anapenda kukuintroduce kwa marafiki zake. Mwanamke kama hajakupenda, kama wewe ndio mume wake hapa, apendi hata wenzie wajue kwamba huyu ndio mumewe. Lakini mkiwa mmeshibana, anataka kuulizwa yule nani? Yule mume wangu yuko pale, yule pale. Kwa hiyo kushikamana mikono, hili ni jambo la pili. Jambo la tatu ni majlis. Jambo la tatu ni kikaazi. Wanasema kila wiki unairenew ndoa yako, mweke kikao na mke wako mukae. Kisha mkishakaa katika kile kikao, mnaanza kuulizana. Mwambie mke wako, unajua mwanamke ni saitimira ya mwanaume. Mke wangu, jicho linamuona alokuwa mbali na hata alokuwa karibu, lakini lenyewe halijioni mpaka litumie kioo. Mimi mume wako, hebu niambie mambo gani hasa nikiyafanya we unapenda, unasikia furaha? Niambie mambo hayo. Na mambo gani hasa mimi nikiyafanya we uyapendi? Hebu nieleze mambo hayo. Hichi ni kikao cha kutengeneza ndoa, si kikao cha lawama. Ndugu zangu hawakupendi. Katika kikao hiki kuna mambo mawili yatatuka. Kuna kitu kinaitwa madhaifu na kuna kitu kinaitwa mapungufu. Mtu unayempenda ni vizuri kujua yale madhaifu yake ili upate kumstiri. Mke wako mweleze yale madhaifu yake ili upate kumstiri, atazidi kukupenda. Wanawake wana madhaifu. Inawezekana mke wako madhaifu yake hawezi kuandika hata jina lake, hajaenda shule. Sasa wewe unamlinda linda watu wasimjue zile aibu aibu zake zile. Na wanaume pia wana madhaifu. Inawezekana mume wako hajui kuvaa, si msafi, basi unamkuta mwanamke anajitahidi kukuweka usafi, na wewe ukijua mke wangu anataka niwe mtu wa kileo, automatically unampenda. Sasa kila mmoja katika kikao hiki atambue madhaifu ya mwenzie. Si vibaya yale madhaifu ukayatambua ukasimama kumsaidia kuyaficha, hilo dogo. Lakini kuna jambo la pili, mapungufu. Haya mapungufu ndio yanaoua ndoa haya sasa. Na haya mapungufu huwezi kuyajua mara nyingine mpaka umuulize mwenza wako. Mfano mapungufu ndani ya ndoa, inawezekana baba wewe kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu akupa mtihani, kinywa chako kinatoa harufu hata upige mswaki kiasi gani, na hili ni tatizo la ulcers chronic hili. Kuna mtu mdomo wake unatoa harufu sana. Huyu mke wako pamoja unalala naye, unaamka naye, ni ngumu sana kukuambia live wewe unanuka mdomo. Wewe mwenyewe huwezi kumwambia. Nini kina mama, kuna tatizo linatoka kwenye nafsi. Mtu anaweza akawa na urinary system. Haya ni mambo hasa kwa mwanaume. Mwanaume ana kinyaa kibaya, unamkuta unampata mama maskini, naye hajui, lakini nafsi yake inatoa harufu, nafsi yake inatoa uchafu mkubwa, mpaka wewe mwenyewe unasema raha ya mwanamke anukia asinuke, lakini kumwambia huwezi. Ndio kuna mwanamama mmoja alimuozesha binti yake, akamwambia ibnati fakhudh minni khisalin ashara, chukua kutoka kwangu mimi mambo 10, nenda nayo kwa mume wako. Miongoni mwa mambo alomuhusia walia huyu kumwambia tabiia, huyu kumwambia binti yake, akamwambia chunga sana pua ya mume wako, chunga sana jicho la mume wako, wala yashumanna minki illa atyaba rihik wa alami anna atyaba tibe alma. Chunga jicho la mumeo mama, chunga pua ya mumeo.
Tachungaje jicho lake? Wala taqau minki ala kabihin, mume wako jitahidi sana, yeye ameumbiwa kuona, asione jambo baya kutoka kwako. Mume wako japo mmeamka wote asubuhi, akitizama anakuta una karaha, una tongotongo usoni, ili linaua mapenzi ya mume wako. Asinuse kutoka kwako isipokuwa uzuri wa harufu yako. Unamkuta anasikia harufu kali, anasema tambua, manukato mazuri ni maji. Usafi kwa mwanamke utakiwa wa hali ya juu, lakini na kwa mwanamume. Kuna baadhi ya wanaume, tusameheane, wana harufu za kondoo, wanaita harufu za kiume. Kuna baadhi ya wanaume wana jasho kali, hata we mwanaume mwenzio ukimpita hapa unashangaa. Ndio maana Mtume katika vitu vitatu anavyovipenda, ajmal al-atur, bunya alislamu ala nadhafa, Uislamu umejengwa juu ya usafi mno. Hata hizi ndevu ni sunna na zinapendeza, ziwekwe kiusafi, zichanwe, zisiwe kama pembe za kondoo, moja imeenda hivi, mida ni sunna tu. Amr bin As radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba huyu alikuwa akirudi vitani, ndo anaenda nyumbani, atafuta pahala aoge. Unaona anaanza kuweka vizuri kilemba chake, ambia we Amru, una nini wewe? Wewe unaenda nyumbani unaanza kujiremba, ambia iktahala wewe, nataka wanja jamani, alkahal. Ambia kwa nini? Asio kwa sababu nikirudi nyumbani nataka nimkute mke wangu kama kashushwa msafi. Inna Allaha yaamurukum bil adli wal ihsan, Mungu ataka uadilifu. Na mimi pia haipendezi nikarudi shaghala baghala, mida mnarudi nyumbani, nirudi nanukia nukia, mwanaume mzuri napendeza. Sasa kikao hiki ni muhimu kutambua mapungufu yako. Ujielewi elewi, mwambie mke wako, embo mke wangu nieleze. La haula. Haya, tunamaliza. Nieleze mke wangu, mazuri yangu ni yapi ili niyafanye niongeze. Nieleze mazuri yangu, makamilifu yangu, lakini mapungufu yangu usinionee aibu, usione haya. Ni kweli kuna baadhi ya wanawake wanapenda jasho ya mwanaume, lakini mwingine hapendi. Kama nanuka niambie, usiogope, nitajirekebisha. Kama mdomo wangu si mzuri nieleze, nitajirekebisha. Hichi kikao muhimu sana hichi, kila wiki kaa hichi kikao ndani ya ndoa, na tabia zangu pia nieleze. Utasikia bwana, ni kweli wewe unavuta sigara lakini hutaki kupiga mswaki, ujue hilo tatizo. Alafu we bakhili, ujue hili tatizo. Alafu we kidogo tu unanikaripia, kidogo tu unanijia juu, utaka kunipiga. Hizi tabia hizi utazirekebisha, huyu mama atakupenda kweli kweli. Hili jambo la tatu. Jambo la nne, na tufanye la mwisho, hata kwa bahati mbaya, usimdanganye mke wako, mweleze ukweli, hata kama ule ukweli utamkosti na we utakugharimu, lakini mke wako daiman mweleze ukweli, kwa sababu wanawake tabia yao hawa, kama nilivyosema, hawasahau. Anakuamini kisawasawa, lakini akiacha kukuamini ndio hakuamini tena. Kwa hiyo tengeneza uaminifu kwa mke wako. La mwisho, jitahidi sana kumsifu mkeo ghayat alwasf. Vile unavyoweza kumsifu mke, basi jitahidi sana kumsifu mke wako. Msifu kwa uzuri wake, na kila mwanamke ni mzuri. Nilitaka kutoa kisa, lakini basi muda umesogea, tukome hapa hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuchume nyoyo za wake zetu, watupende na sisi tuwapende biidhnillahi alkarim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Subhanallah, Sheikh umeshamaliza?
Maliza Sheikh.
Hii mada ni tamu, naona kama haijamalizikile.
Tamam, aendelee kuongea, aendelee kuongea.
Eh?
Kasha, kwa sababu unaondoka, tukuruhusu au una
Discussion inachukua muda gani?
kama dakika 30.
Sawa, hamna shida.
Kunywa chai kwanza alafu
Hamna shida.
Shukran. Sheikh leo amesema atakunywa chai na sisi kidogo hapa mapumziko, kisha ule mjadala wetu ule Sheikh leo ausikie. Sawa engineer, dokta. Sawa. Sheikh tutakuwa na wewe. Ila tu kesho alfajiri ana sehemu moja mbali anaenda Machimboni. Machimboni? Ana mhadhara. Iko Gongo la Mboto, iko wapi?
Naam. Machimbo mwisho wa lami.
Mwisho wa lami. Ila Ijumaa inayokuja Sheikh atakuwa msikiti wa Mwananyamala hospitali unaitwa Takwa, Masjid Takwa. Atakayekuwa na nafasi basi asalie pale Ijumaa. Sheikh ana nondo pale atazileta siku ya Ijumaa insha Allah. Nitatoa tangazo mara gani ataitoa siku ya Ijumaa. Hebu vijana wawili waende pale getini kuna chai imeshaletwa.
Waarabu Arabu, mixa mixa. Kijana mmoja akaenda 40 days, 40 yauma. Akaja ambia shekhe, nimetoka fi sabilillah. Akampa dada yake kabisa. Na yule dada ilikuwa anipe mie, lakini akampa yule bwana, na akamkuta dada yule ni mwari. Lakini baada ya miezi miwili mitatu akaanza kuumwa yule binti. Kwanza ni hafidha, amehifadhi Qur'an. Mwezi wa tatu wa nne, hali mbaya, tukaenda kumpima, tukakuta yule binti ni mwathirika wa ukimwi.
Inna lillahi.
Na ninavyosema hivi sasa yupo kaburini yule binti. Tumkaangalia yule bwana na viremba vyake madhubuti, mbia shekhe, kulikoni? Asema hapo Mwananyamala alikuwepo mama mmoja mkubwa, naziniana naye, wamepita watu wa dawa, nikapata imani nikatoka, nikamwambia ukitoka utapewa mke, na mimi mmenipa mke, basi ndo Allah kakadiria. Hapo akasema la ilaha, watu wote wamenyamaza. Allah kakadiria hivi kweli. Kwa bahati mbaya tulimuozesha mtu ambaye tunamfahamu lakini hatumjui. Mtu ili kumfahamu, kwanza kabisa ujue historia ya mahusiano yake kabla yako, na ili upate kumfahamu kuchumba lazima upate distance kidogo. Mambo ya uchumba kukurupuka hayamo. Na swali hili la nne linaweza likazaa mpaka lile la kwanza kabisa liloulizwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakapokujieni yule mtu ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake, fazawiju, sasa mpeni mke. Wewe ukiulizwa dini yake dini gani, tabia yake tabia ni nini? Tabia ni mambo matatu. Kaful adha, jambo la mwanzo, mtu mkono wake usiende kudhuru wengine. Kwa hiyo lazima awe amechunguzwa. Ukimsikia huyu mtu mtaani kapigana na huyu, kamuibia na huyu, huyu hana tabia njema huyu. Tabia ya kwanza, mtu mkono wake usiende kumdhuru mwingine. Jambo la pili la tabia, mtu ana tabia ya kutoa kilichokuwa chake kusaidia wengine, mtu mkarimu. Kinyume cha mkarimu ni bakhili, na ndoa zinakufa kwa sababu ya waume mabakhili pia. Na la tatu ni mtu kuwa na bashasha na wenzi wake, mtu wa watu anaingilika. Kwa hiyo lazima uchumba mara nyingine uchukue distance. Ndio maana tunaposema mtu aolewe na mtu anayemfahamu, asiolewe na mtu anayemfahamu, aolewe na mtu anayemjua.
Alikuja mama mmoja kutoka nchi ya Zanzibar, kaletwa kwangu, mimi nafanya ruqya ya sheria. Nilimfanyia visomo huyu mama, alinipa historia yake. Aliolewa Zanzibar, mama wa kwetu huku. Tokea ingie ndani ya ndoa haachi kuumwa, kila akizaa watoto wanakufa. Baada ya kuishi miaka kama 40 ndani ya ndoa, mume wake akamtaliki bila sababu. Ashakuwa watu wazima. Ambia, na utu uzima huu unanipeleka wapi? Ambia, kwa sababu mimi sijai kukupenda, ila mimi ni mchawi. Katika chama chetu cha wachawi tuliona nyota yako inatufaa sana wewe. Sasa ili tukupate, nikatumwa na wachawi nikuoe mimi tukutoe nyama, isipokuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Kila nikikuroga haufi, ila kila ukizaa lazima watoto tuteketeze. Sasa tumekushindwa, lakini vitu nilivyokupachika hata mimi mwenyewe mchai kuvitoa siwezi, utahangaika na dunia nzima. Aliolewa na mtu ambaye anamfahamu lakini hamjui. Hilo lishaisha hilo. La kwanza nilivyomuelewa shekhe asema ndoa bila uwezo. Ndoa bila uwezo. Hapa atanielewesha vizuri nafikiri. Niliweke kiporo kidogo. Swali la pili, amri kwa mume bila sababu ya mipaka. Mwanamume ana uwezo wa kumwamrisha mke wake lolote lile bila hata ya kumshauri. Na amri ya mume haina tafasiri mbili. Labda ile amri ndani yake kama ina maasi, basi huyu mume asiisikilize. Lakini amri ya mume kisheria inatanguliwa mpaka na amri ya mama mzazi. Haya yalithibiti zama za Mtume Muhammad. Bwana mmoja kaoa, kaenda Syria kufanya biashara, kamwambia mkewe, usitoke hata aje babangu mimi. Alipotoka tu ukweni, babake kaumwa, kaka akaja kumwambia baba anaumwa, twende. Shemeji huyo akaambia, ni kweli mimi sijaja kuolewa juu ya miembe, lakini shemeji yako kaacha kauli nzito, nsitoke. Lakini kamuulize Mtume hili, kwa sababu yeye Mtume ndo waliyu. Naam, anaweza kuvunja amri ya mume wangu. Anaenda kumweleza Mtume. Mtume alisema ta'at li zawjiha khairun min i'adati abiha, kumtii mumewe ni bora kuliko kwenda kumkagua baba yake. Kauguzeni nyie. Siku mbili tatu baba kafa. Huyu bwana akamwambia dada, tukazika. Ambia la, kafa baba, bado shemeji yako hajarudi, kauli ni ile ile, aliniambia nisitoke humu, ila kwa hili ni zito, hebu kamwambie Mtume. Mtume akasema ta'ati li zawjiha khairun min janazati abiha, taa kwa mumewe ni bora kuliko kwenda kwenye msiba babake, asitoke. Yani hata Mtume aliacha kuivunja ile amri. Mume alivyorudi alishangaa yalotokea. Si ungeenda tu ambia la, uliambia nisitoke amri. Alipokwenda kwa Mtume yule bwana, Mtume alimwambia mambo makubwa, akaambia laqad ghafara Allahu abiha li ta'atiha lak, yule mkweo Mwenyezi Mungu kamuingiza peponi sababu ya utiifu wa binti yake kwako. Kamfundisha binti yake taa ya mume, hivi sasa inamfaa kaburini. Na wema wa mwanamke ndo huo, taa ya mume, basi khalas. Kwa hiyo hakuna amri gani umshauri, umshauri ili iweje? Wewe ukishatoa amri lazima aitii, hata kutii tu pale ambapo unamuasi Mwenyezi au unamwamrisha jambo ovu, jambo la maasia. Na ndio maana ukisikia ndoa talaka, talaka ni kibali cha nje, sawa eh? Ndoa ni kibali cha ndani, kiheshimiwe. Kile kibali unakata, naomba kwenda hapo Kigogo kumwona shangazi, kibali kimetoka sawa, hakijatoka basi, na kikishatoka aende pale pale. Akimkuta mamake mzazi akamwambia, hivi sasa bwana, bora umekuja, tuongeze twende hapo Magomeni Tukaona jambo kadha kadha, amwambie mama yake, nimekata kibali kutoka Buguruni mpaka Kigogo. Hivi sasa nikienda Magomeni nikifikwa na la kunifika kama ni mauti, mimi nakwenda motoni, nitakuwa nimemwasi mume wangu. Kwa hiyo hakuna kipimo cha amri. Hilo ni jambo la pili. Hebu kumbusha swali jingine.
Swala kwanza, swala la pili, uliko swala kwanza
Ama swali la tatu hili
la dokta.
anasema kuhusiana na kumbatizi pale ambapo mmekasirikiana. Hakuna mambo ya kufanya, si kwamba kumbatizi linakuja tu. Waweza ukaenda na kumbatizi ukapigwa mwiko wa kichwa. Inatokea. Wanasema jambo la mwanzo ni yale maneno aliyoyasema Mtume Muhammad. Inawezekana mmekasirikiana. Jambo la mwanzo ukirudi nyumbani, la kwanza kabisa ni kutoa salamu. Hata kama hatoitikia kwa sauti, lakini lazima ataitikia chini chini, kwa sababu salamu ni faradhi. Jambo la pili ni uchawi wa halali. Uchawi wa halali ni kumtabasamia. Unajua, ukimtabasamia mtu naye unakuta automatically anatabasamu bila kujua kwa nini ametabasamu. Usioneshe kununa, wewe unatabasamu. Jambo la tatu ni hadija, kumpa zawadi chochote kile, shika basi, hashiki mshikishe hivi. Alafu anasema jambo la nne ni kumpa mkono. Kumpa mkono ni ishara ya kupatana, kisha baada ya hapo zitakuja hug. Na siku zote likitokea tatizo nyumbani, jifanye wewe ndo mkosaji, hiyo habari itakuwa imekwisha. Kwa hiyo kumbatizi itakuwa katika sura hiyo. Sasa wewe unakuja huna hata machungwa unikumbatie kumbatie na ushantibua asubuhi, hapo tutatifuana. Ila nimpongeze dokta kuhusiana na kumbatizi, kalifagilia kweli kweli. Inshallah tukifika sasa hivi tuanze nalo, tusemeni inshallah. Na mimi naongeza hapo, Mama Aisha asema Mtume kana yulamisuni, yeye ilikuwa sio kumbatizi tulie, alikuwa akija pia hukamata ulimi wangu, lakini cha mwanzo anachoanza kwanza kupiga mswaki, kisha mambo mengine yanafuatia. Ama hili la kwanza, kama nitaelewa sawa, kwamba ndoa bila uwezo, kwamba mtu kaozesha binti yake udogoni. Sasa hapa kuna mambo mawili. Kiasi akiamrisha kwamba atakuwa amejifunza ndoa saa ngapi, si ndio hivyo? Au kimaanisha vipi? Naam.
Kuwa si mdogo, amefikia umri wa kuoa, naongea mwanaume amefikia.
Naam. Kuolewa. Mwanaume. Naam.
Na sasa mwanaume anakwenda chuo, unielewe vizuri sasa, anasoma aidha miaka 3 au 4 au 5 kwa baadhi ya kozi, kama hizo architecture, mambo ya uzinifu majengo au usanifu majengo au udaktari, miaka 5.
Naam.
Mazingira ya vyuo ni mtihani mkubwa, kwa sababu wanaambiwa wao ni watu wazima, wako huru huko. Kwa wapo wanaotembea nguo zikiwa hazijakamilika, wapo wanafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo kwa kijana inakuwa mtihani unaongezeka, amesoma miaka hii 5.
Mitano.
Sasa mzazi ana uwezo, baba yake mzazi huyu kijana,
Naam.
na kijana amesoma dini, ana maadili yake. Mpaka hapo nafikiri umesikika.
Naam. Yaani ukimaanisha anawezeshwa.
Yaani mzazi ana uwezo mzuri, kijana anakwenda chuo kwa miaka hii sasa 3 au 4 au 5, na mazingira ya chuo yalivyo, kuna hatari ya huyu kijana kuharibu imani yake. Kwa hiyo mzazi, saidie sasa maoni, hana jukumu kwa jitihada zake kwamba huyu kijana nimtafutie mke, wakati Shirikiana kumtengenezea sababu za riziki. Ukimaliza chuo utapata shughuli ya kufanya, iwe kujiajiri au kuajiriwa, lakini kipindi hiki cha miaka yake mitatu, minne au mitano, kutokana na kozi anayosoma, awe salama, kwa sababu mazingira yale ni hatarishi. Je, hili unasemaje? Maoni kwamba bado hapana, aache kwa sababu huyu hana sababu ya riziki. Maana hii sasa inakuwa ni kula na kwa ama kwa mzazi.
Bado anamtegemea baba na mama, si ndio?
Ndio.
Hapo nimekuelewa. Tukisema ndoa ni stara, ukisikia huko markazi huko kuna mabinti wanataka kunusuriwa, tunasikiaga mambo kama hayo, basi watu huenda mbio. Lakini ukifika kwa wale wanawake utasikia mimi nina watoto watatu, alafu na wazazi wangu wawili, utasema kumbe hawataki hata kuolewa, tamaa tu ndio zimewajaa. Ukisikia maana ya ndoa ni stara, yani mwanamke atakiwa kustiriwa. Mtume anasema ale pale unapokula wewe, avae pale unapovaa wewe, akiugua umuuguze. Kwa hiyo lengo ni stara. Kama nyumbani ni kuzuri, si lazima eti pesa ile lazima nitafute mimi. Kama itatokea ukawezeshwa akastirika huyo binti, atatulia tu, wala hakuna wasiwasi wowote. Si tunachosema ni yule mtu ambaye hajishughulishi kula kunywa kwa baba na mama, yani asubuhi haoni hata aibu, bimadha emfanya mpango bwana, hana mbele wala nyuma, wala hataki kujituma. Wenyewe wanasema wataalamu, mwanaume yoyote mifuko mitatu au matundu matatu yasimshinde ni mwiko. Ni ataje? Anasema tundu la mwanzo au mfuko wa mwanzo usikushinde. Mambo matatu yasiokushinda, cha mwanzo kabisa mfuko usikushinde, mdomo usikushinde, na kitandani pasikushinde. Hivyo vikikushinda, huyo mke si wako, atakukimbia. Kauli nzuri zisikushinde mfukoni. Sasa haijalishi mfukoni unaenda kuchukua kwa baba, fabiha wa neema, pia ni jambo la kheri. Tunachotaka tu yule mwanamke astirike, awe na heshima, anavaa kama wanawake wenziwe. Na la mwisho hapo hapo, hata kama kwa bahati nzuri we huna uwezo ukamuoa mwanamke yeye ana uwezo, hii ipo kidini, lakini sunna ya maisha ilivyo, pamoja ana uwezo, lazima ujiongeze baba wewe, umtafutie hata ile 200 ya machungwa tu umpe mkononi. Yaani hii ndio sunna ilivyo. Usibweteke kwamba ananipa, anazo pesa, atakuchoka. So mwanamke kaumbiwa kupokea. Kwa hiyo ukiwa unajishughulisha kwamba mume wangu hana, lakini anajitahidi, anaona na wewe unahangaika. Siku moja nilicheka, japokuwa nilishangaa uonevu machoni mwangu. Ilala pale kuna Mwarabu mmoja kajenga ghorofa karibia 10 na mwanamama tena anaishi huku, amekodisha walimu na vyuo kulia mbalimbali vitivo pale. Sasa yule mwanamama anaye mume wake anamlea. Sasa unajua mtu akiwa na pesa, alfurusu yughayyiru nufus, yughayyiru nufus. Alipokuja yule mama akamchukua mwalimu wa sekondari ambaye amemcheleweshea kulipa kodi, akamwambia ufikiri ya majengo ya baba yako, unajua pesa nimetoa wapi? Kamwambia maneno mabaya sana. Yule mama wa Kiarabu kaanza kuzipiga ngumi, anampiga yule ticha. Sasa yule mume wake kibenteni kakaa pembeni, alivyoona mke wake anapigana, naye akajiongeza, akatafuta mtu hata asohusika naye kamkamata, kaanza naye kupigana pale. Anasema analinda ugali wake, naye kajiongeza. Kwa hiyo ukimwona mwanamke pia ana uwezo, basi na wewe kwa kiasi fulani unajiongeza vile vile. Nafikiri maswali ni hayo tu. La mwisho, kipato cha mali, si ndio hicho?
La mbili liliuliza.
Nafikiri hili litakuwa lishajibika tena, sio?
Hivi Amini, nimeshajibiwa swali lako?
Wacha nimkinaishe. Shekhe anasema mali kiwango gani? Mali kiwango gani ili upate pengine kummiliki huyo mke?
Masharti ya kuoa mke yapo kama ifuatavyo.
Atakurudia. Ulisema nini?
Nafikiri mmelielewa swali lake.
Ndio hivyo.
Nilichokusudia ni kwamba ndoa inajengwa kwa vitu vingi.
Naam.
Sasa kama ndoa itakuwa imejengwa kwa misingi ya kuzingatia sana kipato, ni nini nafasi ya haya mambo mengine?
Sawa. Wanasema ndoa kama Mtume alivyosema albaata, uwezo. Wengine walifasiri uwezo wa kimwili, wengine wanasema uwezo wa kimali, lakini wanasema ndoa kinachotakiwa ni kitu kinaitwa istitaa, uwezo, yani si utajiri, uwezo, si utajiri, uwezo kiasi ambacho utajua huyu mke wangu akiumwa nitamuuguza vipi, huyu mke wangu akiwa na njaa nitamvika vipi, huyu mke wangu akiwa na njaa nitamlisha vipi, akiwa hivi hivi nitamweka wapi, ataishi wapi, ataishi wapi mke wangu. Kwa hiyo ule uwezo wa hali zetu, wengi sisi ni maskini, wengi sisi ni maskini, isipokuwa wanasema hivi, tupende sana kujenga kwenye ndoa, tusijenge kwenye uchumba. Hapa ndo tatizo linapokuaga hapa. Wengi tukiendaga kuposa tunaenda na fake life, maisha ya uongo. Yaani uchumba tunaujenga sana. Hata siku ya kwenda kuchumbia utatafuta ile kanzu yako hata ya kuwazima, kuonesha kana kwamba we unazo. Mara nyingine utakodi hata gari. We kun rajulan insamiya, kile kilichokuwa nchako sema hiki nchako, na kile ambacho si chako. Mimi siku miongoni mwa siku naenda kuoa ndoa ya kwanza, mimi nina zaidi ya ndoa moja. Nilipofika pale nilitajiwa ng'ombe 20 wakati nakwenda kuoa. Neno langu la mwanzo nakumbuka nilisema, nikawaambia katika wanaume wote maskini duniani mimi ndo namba moja. Sina mbele wala sina nyuma, lakini uwezo wa kumlisha mke wangu nitaweza. Nifanyieni takhfifu. Nilienda hali ya dhalili, lakini nilikuwa natengeneza nini? Nilikuwa naitengeneza ndoa. Kwa hiyo ni ule uwezo tu wa kumtawalia mke majambo yake, si utajiri. Na mali ni kivuli yake, mara nyingine inakuja na inaondoka. Unaweza ukawa ukiwa tajiri, baadaye ukawa maskini, ndio mtaachana sasa. Haina maana hiyo. Wallahu a'lam.
Sasa maswala mawili ya mwisho kwa kina mama. Kina mama hawajauliza na shehe ule muda aliomuomba umeshapita. Kwa hiyo kwanza tuwape nafasi kina mama. Changamka mama. Amin.
Sheikh Yahya alikuwepo zamani, Sheikh Yahya Hussein. Mwenyezi Mungu akubariki shekhe, uwe qari wa Qur'ani kwa sababu sauti yako nzuri, uwe kama Sheikh Yahya Hussein kisha umzidi. Tusemeni amen. Swali la ustadhi hili si mchezo. Kweli mara nyingine kimpitia mke akahitaji mengine. Kwanza ukioa mke zaidi ya mmoja ujipange, kama taimu inaruhusu basi tekeleza haraka sana hiyo haki, kwa sababu zamu ni kulala, lakini yale mambo mengine yanaweza akaendelea wakati wowote, na usichelewe sana, lakini ukichelewa kidogo inasameheka, kwa sababu katika waliokuwa na matatizo, lakini matatizo ya kheri katika wakeze Mtume ni Sayyida Zainabu bintu Jahshin radhiyallahu ta'ala anha. Alikuwa akiona sasa Mtume anaenda kwa wenzake kaja kumuaga, anamwacha, alafu anamtuma mtoto ambie, mwambie Mtume kuna dharura, wahi haraka. Basi maskini Mtume wa Allah huenda mbio, pengine nyumba imeungua moto, mwambie wahi. Na akifika pale, vipi, Si uingie huku ndani vipi? Kwa sababu ndo unaenda kwa malkia leo, sio? Kuna tatizo? Ambia kumbe ulisema hii feni tutaenda kununua lini Kariakoo hii? Eti hilo tu ndo umenitoa huko. Akiondoka anamtafutia jengine na mtume anarudi. Ambia sasa niachie mimi niondoke. Kwa hiyo hiyo jaula ikihitajika, nafasi ikiwemo, itekelezwe, haina wasiwasi wowote ule, ifanywe hiyo jaula hiyo. Na mara nyingine kuna mambo yanatokea ile zamu sasa. Mwingine anaweza ukafika pale zile hagi zikawa kwa wingi mpaka akakwambia mume wangu usiende, na wewe ile roho ya mapenzi ikakuingia kama ni baki huku vile, so ukapandisha vile vitimbi. Wanasema pale ndo uadilifu unatakiwa. Nsiende nitasemaje? Mwambie mi naumwa mgonjwa. Pale itakiwa umwambie sawa, nitamwambia hivyo. Na yeye siku nyingine akinifanyia hivi nikwambie na we mgonjwa itakuwaje? Nakupenda sana lakini wacha mimi niende. Lazima uzingatie zile zamu. Tafiti yako shekhe ni kweli, zamani watu walikuwa wakiolewa wadogo, ndo maana hakuna matatizo, na Uislamu umekamilika kila kitu. Zamani watu walikuwa wakifundwa. Kuna kitu ambacho sasa hivi tunakipinga sana, tunakiona hakijakaa kidini, lakini kikifanyika ukweli tutafedheheka. Ilikuwa zamani watu, mtu akiolewa humpelekea shuka nyeupe mbili. Hata kwetu Tanga ilikuwa ikifanyika mambo kama hayo. Kisha wale watu wanakuja asubuhi asubuhi kuchukua zile shuka waone kuna athari yoyote. Wale wazee walikuwa hekima zao, wakiona nyie mtoto, acheni acheni aibu hii, wewe leteni tu hii. Lengo lao wakiwa wanaona hamna kitu. So mwanamke wanasema kuna athari, watu kufanya mahusiano kabla ya ndoa kuna athari kubwa. Na mwanamke akianza jambo hilo kwa mtu mwingine huwa kumbukumbu, dhikrayati inabaki moyoni mwake. Kwa lugha fupi huwa hamsahau. Hili linakuwa tatizo pia katika ndoa. Sasa wale wazee wale wakikuta imetokea athari ya damu kwamba mwanamke huyu imepatikana ile heshima yake, ndoa inakuja vitimbi. Sasa wakiona wamekuja na matatizo, wasema utoto unawasumbua, wanakanywa hapo, nendeni zenuni bwana, wanasuluhishwa, ndoa inadumu. Ni uchanga wa ndoa. Lakini kama huyu baba hawakuona chochote, wote ni wajanja, wamekutana watu wazima, ikishaanza shida hawapati shida, wenyewe husema hesabu zao, ndoa sijui kama itadumu, pengine kashamkumbuka mzinzi wake. Na tafiti zinasema ndoa nyingi zinazovunjika ni watu ambao waliingia katika mahusiano ambayo si sahihi. Kipengele kimoja, kuna wanawake hawa, kuna mwanamke mjane, na simaanishi wanawake wasiolewe eti lakini kuna wanawake wanaitwa mukhtalia, kaachwaachwa sana karibia mara 10. Wanasema huyu kumuoa mtatizo, anayachika achika sana, au kumuoa mtoto wake pia inaweza ikawa tatizo, kwa sababu hata huyu mtoto kitu kidogo tu anaweza ambia niache, si wenyewe mama kaachwa tukiwa wadogo tumekuwa tumefanya nini? Au mama mzazi ambia mwambie akuache, mimi niliachwa nishafanya nini? Hizo zote ni changamoto zinakuwa katika ndoa. Ama unavyosema kwamba tufanye, atafanya nini sasa? Nani atafanya jambo hili? Ndio hizo fikra kidogo kidogo huenda zikarudi, japo ni ngumu, kwa sababu kizazi hicho unachokisemea wewe cha zamani ilikuwa ni kizazi cha kusikia kila kitu mpaka waambiwe, hajui mume hajui mke, hata wanaoana ni watu wa zamani, watu wakubwa. Lakini hivi sasa ni kizazi, ni jilun basari cha kuona. Watoto wadogo tayari wanaona, wanajua mambo makubwa, utandawazi ushatuharibu kabisa. Kwa hiyo ili ile asili irudi, labda hizi media kwanza zife na kumaliza siongezi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema miongoni mwa alama za kiyama itazuka fitna. Fitna hii haitoacha nyumba yoyote ila itaingia. Wanawazuoni wanasema fitna iliyopendelewa hapa ni hizi media zenyewe, hizi simu nini nini.
Na hizi kweli ni fitna. Sijui kuna nyumba gani haijaingia fitna hizi za simu. Ndoa nyingi zinavunjika kwa ajili ya simu, machafu mengi. Hivi tumekaa hapa, kuna machafu humu hewani yanatoka Marekani, vitu vinanyonywa vinapita tu hapa msikitini hatuvioni. Hivi vyote vinaharibu jamii hii. Mimi naye kijana wangu nilimsimamia masomo ya Qur'ani kahifadhi, kamuoa hafidha Yemeni, kamuacha. So alipofungua ukurasa wa Facebook kamkuta yule mwanamke hafidha amejitupia uchi, dunia nzima imemwona. Hebu angalia sasa. Hii yote ni athari ya mitandao. Tujitahidi tu kufanya dawa, kukumbushana, Mungu atatusaidia. Huyu ustadhi huyu hapa anaitwa Ustadhi Haji huyu. Pia ukijihifadhi Allah anakuhifadhi. Huyu ustadhi Mwenyezi Mungu kamuepusha na mabaya mabaya. Utu uzima aliokuwa nao, kamuoa mwanamke wala si mutadayina kivyo, lakini kamkuta mwari, kwa sababu hii ni ahadi ya Allah. Kajihifadhi naye kampata mtu aliojihifadhi. Leo anamalizia saba. Nashangaa kaja huku Magomeni kwenye mawaidha, utamu wa mawaidha haya, Allah kamstiri. Kwa hiyo na sisi wenyewe tukikaa sawa, pia na sisi tutapata watu wa sawa. Mwenyezi Mungu atubariki inshallah. Shukran.
Shukran. Tutamruhusu shekhe, tutaendelea japo dakika 10 hivi kama kutakuwa na mjadala zaidi, ila shekhe ana deni la mada malezi ya watoto. Mwezi unaokuja shekhe atapumzika.
Inshallah.
Mwezi unaokuja kama tuko hai, mwezi wa 11 tutamwomba shekhe mada ya malezi ya watoto aje aitoe. Imeeleweka? Kwa hivyo naomba nifikishie ombi shekhe, mwezi unaokuja apumzike, lakini mwezi huu mwezi wa ngapi? Huu mwezi wa ngapi? 9, 10, wa 11 mwanzoni, ikiwa tuko hai, shekhe aje atoe mada ya malezi ya shekhe. Ombi hilo unasemaje?
Natia nia.
Shekhe ametiania, maana shekhe ni mtu wa kuitwa itwa kwenda kama mara yuko Kenya, mara yuko Tanga, kwa hiyo yuko Tanzania, shekhe ametiania.
Tia nia. Inshallah. Inshallah.
Ya pili, shekhe ana Ijumaa atakuwepo msikiti wa Takwa. Ijumaa hii kuja atakuwa msikiti wa Takwa. Mada tutaitaja siku ya Jumatano inshallah katika kwenye grupu letu inshallah. Ni tumruhusu shekhe na msafara wake. Shekhe na msafara wake tu basi, wengine wasiondoke tafadhali. Msafara wake hapa ni hawa kamerameni ndio.
Unaangalia Al Kheri Online TV.